Ni nani asiyependa kupendwa? Ni nani asiyetamani kupata mtu atakayempenda na kumjali kwa nafasi yake? Jibu utakuwa nalo mwenyewe, ila leo nataka tuzungumze kidogo kwenye eneo la upendo. Kuna wakati tunawapenda watu kwa namna yetu, na katika kuwapenda kwa namna yetu tunakuwa tuna matarajio kwao kwa namna ile ile ambayo tunawapenda. Changamoto huja pale ambapo matarajio tunayojiwekea hatuyapati. Hapo huibuka neno hawatupendi. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, sio kwa sababu hakuonyeshi upendo kwa namna unayotaka imaanishe kwamba hakupendi. La hasha, kila mtu ana namna yake ya kuonesha upendo wake kwako. Kama hakuoneshi kwa namna yako, basi muelewe kwa namna yake. Kuna wakati unaweza kumpenda mtu mpaka ukaanza kumchukia, pengine kutokana na sababu mbalimbali, ila muoneshe upendo uliopo ndani ya chuki yako. Muoneshe ya kuwa hiyo ni chuki ya upendo ulionayo. Muoneshe ya kuwa hiyo ni chuki ya upendo ulionayo kwa sababu yake. Itakulipa, maana kuna watu ni wazuri hata katika ubaya wao. Najua kuna muda unaweza kumpenda mtu mpaka ukakosa nguvu kabisa ya maamuzi juu yake, ukakosa nguvu naye na kila kitu kikawa ndio juu yake. Haimaanishi ya kuwa ni udhaifu, bali ni heshima ya upendo wako kwake. Umetimiza wajibu. Mapokeo ya upendo wako kwake yakiwa mabaya, sio dhambi kuruhusu kitu kipendacho kiende mbali na wewe. Kiruhusu kiende kinapotaka kwenda. Ikitokea kimerudi, basi hicho kilikuwa cha kwako, na kisiporudi, basi hicho hakikuwa cha kwako. Usijaribu kung'ang'ania anapotaka kwenda. Muache, kama ni wako atarudi na kila kitu kitakuwa sawa. Kuna nyakati tumekuwa tukitoa maamuzi ya moja kwa moja kwa makosa machache ya karibuni. Unaamua kuachana naye kwa sababu ya kosa moja unaloliona ni kubwa zaidi. Pengine amekucheat, pengine amekuongopea na mengineyo, lakini naomba nikwambie kitu leo. Usimuhukumu kwa makosa machache aliyoyafanya leo. Muhukumu kwa mazuri mengi aliyowahi kukufanyia kulinganisha na makosa ya leo. Mpe nafasi, kwani hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Utabadilisha wengi na mwisho wa siku utajiona huna bahati. Mpe nafasi kwa mazuri yake, utanishukuru baadaye. Mwisho nikwambie, mapenzi hayana ushauri, upendo haushauriwi. Umpende nani kwa wakati gani? Inapofika hapa, fanya kile ambacho moyo wako unapenda. Fanya kile ambacho moyo wako utafurahi. Unachokiona kwa mtu wako, hakuna mwingine anayeona kama wewe. Sikiliza moyo wako.